Kwa moja ni kutoka ndani ya jiji la Arusha, jiji ambalo limetajwa kuwa ndilo kitovu cha utalii katika ardhi ya Tanzania. Ni mkutano mkuu wa 53 wa jukwaa la mabunge ya nchi za SADC. Kutokana na unyeti na ukubwa wa mkutano huu, basi Wizara ya Maliasili na Utalii inahakikisha inaweka kambi hapa na hapa ikiwakilishwa na taasisi zake mbalimbali ambazo kwa kuzitaja tukianza na wizara yenyewe hapa wapo Bodi ya Utalii Tanzania kwa maana ya TTB, lakini lipo Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania kwa maana ya TANAPA, iko Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro kwa maana ya NCAA, na hapa ipo Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania kwa maana ya TAWA, pasi kuwasahau Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania kwa maana ya TFS, lakini na sekta binafsi haikuachwa nyuma. Hapa tunao TATO pamoja na TLTO.
Mikutano kama hii inahitaji ushawishi. Kwa hiyo ni kutokana na hii filamu ya Royal Tour kuonwa kwenye hizi nchi za SADC ziko kama 15 hivi, wameweza kukubali kuona kwamba wanaweza wakafanyia mkutano huu hapa Tanzania na wakawa katika mazingira mazuri, hata wakaweza kuona vivutio mbalimbali vya utalii vilivyopo Tanzania.
Pengine utayari wenu wa kuhakikisha hawaishii tu hapa, wanakwenda kwenye maeneo hayo ukoje?
Tunawapa taarifa ili sasa wakazilete familia zao waweze kuja nyakati za baadaye hapa, na kwa maana hiyo sasa pia tumeweza kuwa si tu kwamba tuko hapa nani watu wa TANAPA, Ngorongoro, TAWA na TFS, tumeweza pia kuwakaribisha wenzetu wa private sector. Sio kwa bahati mbaya, ni kwa makusudi kabisa kwamba nyakati zinazokuja wakija wafanye ile mipango yao ya safari na wakala wa sekta binafsi ambao wako chini ya hivi vyama viwili.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan alifungua mkutano huu na hakusita kuwashawishi wajumbe wa mkutano huu kupata japo siku moja mbili tatu hivi kwenda katika maeneo ya vivutio vya utalii.
And let me join the Honorable Speaker in calling upon you, distinguished delegates, to find time out of your busy schedule to visit some of the world classic touristic attractions here in Arusha, and if circumstances permit, in other places in our country.
Waziri mwenye dhamana kwa maana ya Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa naye alifika hapa akionyesha utayari wa wizara ambayo anaisimamia kwa maana ya Wizara ya Maliasili na Utalii kuwa tayari kuitumia fursa ya uwepo wa mtaji wa wageni hawa kufika katika ardhi ya Tanzania.
Wizara imejipanga vizuri kuhakikisha kwamba wageni wetu wanafurahia uwepo wao hapa nchini Tanzania, lakini tumejipanga pia vizuri kuhakikisha kwamba vivutio vyetu vinatambulika na tunapozungumza sekta ya utalii ukuaji wake kila Mtanzania anafahamu hatua ambayo tumeipiga kwa sababu ya kazi nzuri ambayo ilifanywa na rais wetu kupitia filamu ya Royal Tour. Na hapo tunapozungumza kwa mwaka huu Tanzania tunaweza kusema kwamba hatujawa na season kwa sababu toka kuanzia mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano watalii ni wengi hasa.
Wameonyesha nia ya kwenda Tarangire pamoja na Ngorongoro, pengine utayari wenu wa kuhakikisha wakienda kule wanarudi tena na familia zao na watu wengine ukoje?
Tutawatekea hawa wageni watakapokuwa hapa, na tunataka tuhakikishe kwamba huko wanapoenda wanaenda kututangaza sisi.
Safari moja huanzisha safari nyingine. Pengine uwepo au safari ya wajumbe wa mkutano huu wa 53 wa jukwaa la mabunge ya nchi za SADC unaweza ukaanzisha safari nyingine ya utalii kutokana tu na utayari wa wizara hii ya Maliasili na Utalii.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.